Parapanda, parapanda Italia, parapanda, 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 watu wote watakuwa wamekwisha chaguliwa kwenda wapi? Na watoto kwisha chaguliwa kwenda wapi? E Bwana Yesu. Parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda na wamama kwenda wapi? Bwana Yesu na wasee wamekwisha chaguliwa kwenda wapi? Na Yesu mawinguni na vijana wamekwisha chaguliwa kwenda wapi? Kumuraki Bwana Yesu mawinguni na wasee watakuwa wamekwisha chaguliwa kwenda wapi? Kumuraki Bwana Yesu mawinguni. Parapanda Itali, parapanda, parapanda, panda Italia, parapanda, watu wote watakuwa wamekwisha chaguliwa kwenda wapi? Kumuraki Bwana Yesu uni. Asante, mbarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaenda kujifunza katika maandiko ya Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 7 kuanzia 1 mpaka 14. Katika hii kitabu ya Mathayo Mtakatifu ni jinsi yeye alikuwa wa kwanza, mwandishi wa kwanza wa Injili. Alipopatana na Yesu Kristo akawa mshindi kwa kila Injili alikuwa ananena kwa watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba alikuwa anaitwa Mathayo mtoza ushuru ama Lawi wa Alfayo. Lakini wakati walipokutana na Yesu Kristo alibadilishwa. Yeye maandiko yatuambia ndiye aliandika Injili. Ndio watu wakapata kubadilisha kupitia neno la Yesu Kristo, watu wakapata kubadilisha katika dini na katika hali ya mila. Kwa hivyo ukimpokea huyu Yesu Kristo umepokea ushindi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tunaenda kujifunza katika hii Mathayo 7, Mathayo Mtakatifu. Ndio Mathayo Injili. Bwana Yesu apewe sifa. 7 kuanzia mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Maandiko yatuambia hivi: msihukumu msiche mkahukumiwa nyinyi. Kwa kuwa hukumu ile mnaohukumu ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakayopimiwa. Basi mbona wakitazama kipanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu zako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uoni? Hautamwambiaje ndugu yako, ndio niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mnaye boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, litoe kwanza lile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kutokana kile kibanzi katika jicho ya ndugu yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia ama yatufunza ya kwamba usihukumu usichohukumiwe wewe. Kwa hivyo ukihukumu jambo lazima ujue jinsi unahukumu usichohukumiwa. Katika hali yako ya hukumu isije kawa majaribio katika wokovu wako. Kwa hivyo kuwa makini sana wakati unapotoa jambo katika ulimi wako. Unaweza kutoa hiyo jambo kuhukumu katika wokovu wako na katika njia zako ipata kususa wewe. Ndio unaona ya kwamba Mhubiri alituambia Ya kwamba usihukumu na wewe utakuja kuhukumiwa. Kwa hivyo kila jambo unaweza kuhukumiwa, ujue kwamba wewe utakuja kuhukumiwa katika hiyo hiyo jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Akazidi kutuambia kwamba basi mbona wakitazama kibasi kilicho ndani ya jicho ya ndugu yako, iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uioni? Wewe unatazama kosa la mwenzako, lakini yale makosa uliyo nayo uoni. Unaweza kutazama yule useme ni mwishi, na wewe pia mwizi na mpiga usharati, njia yao ni moja. Kwa hivyo kazi ya uchachaji mwingine hata hukumu mwingine, usifikirie wewe ni mtu aina gani. Kwa sababu hukumu tunamwachia mwana wa Mungu akuja hukumu wakati wa mwisho katika kiti yake Yesu. Wewe kitu ya kitu unaweza kuchukua hatua ni kumwombea. Kwa hivyo kichwa ukisema huyu dada, huyu ndugu ako hivi, huyu mama ako hivi, huyu baba ako hivi, ama huyu msichana ako hivi, hiyo iwezi ikamuinua Yesu Kristo. Jambo la kumuinua Yesu Kristo ni hadi ukisikia jambo unaenda unamwombea, unamtia imani katika safari, unamwambia hakuna jambo lisiwezekana, unamwambia hata ukiwaswa utakuwa na jawabu, lakini jawabu ni kwa Mungu. Kwa hivyo utaka kuomba kwa Baba, yeye atakujibu kulingana na imani uliyo nayo. Kwa hivyo jambo la imani nalizungumzia kwamba imani, ukiomba katika imani uinua mahali huko, ufungua yule aliyofungwa, yule alikuwa amefifia kiroho, unamleta karibu na Yesu Kristo. Kwa hivyo usichokaa mtu haraka ya vitu kuhukumu ama kutazama dhambi ya mwingine, na wewe ila uko na dhambi yako inakuongojea. Kwa hivyo kitu ya maana katika maandiko ni heri kushikana mikono katika sala zilizo takatifu za Bwana, kuombeana sisi na sisi kwa sisi, ndio tukutane kule paradiso, ndio mji ule mtakatifu unaotuongojea Wakristo wote na wale wametubu na kumrudia Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna haja wa Kristo kuhukumiana, kusema wewe ufanye hivi, kwa sababu hakuna mtu ako 100%. Hata mhubiri atuambia alipotazama katika hali ya wanaume alipata ni mmoja aliye mkamilifu, katika wanawake akapata hata hakuna mmoja. Sijui wewe mpendo, ukisoma hiyo maandiko unafanya nini? Tafakari hayo mhubiri alikokuwa ananena. Lilia Bwana, mwambie ikiwa sisi wanawake hakuna mmoja, nani atakaoona ile mji mtakatifu? Kumaanisha ni mwanaume atakaoona, lakini wanawake wote wataenda jehanamu. Tafakari hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote unaona kwa ndugu yako inafaa umuombee, ndio ndiposa umuinue umtoe mahali pale. Maombi yako itafika wakati utakapomuombea, na wakati utakapokutana na majaribio, Bwana atakumbuka yale maombi uliombea kwa yule alikuwa ameingia katika majaribio. Lakini ukianza kumhukumu huyu ako hivi na hivi, kwa hivyo hakuna yule anayejua ukweli isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe. Na wewe hatujamaliza safari. Walipoanza safari wakiwa elfu kadhaa, walimaliza wakiwa wawili. Kwa hivyo wewe usipige kifua useme umefika. Safari ni ngumu, inataka mimi na wewe tushikane mikono, tuombeane, tuombeane tufike kule juu mbinguni tukiwa wakamilifu na wasafi mbele ya macho ya Bwana. Kwa hivyo ile chance ulio nayo ama wakati ulio nayo ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Epukana na masengenyo, epukana na fitina, epukana na roho ya kuinukiana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mwenzako ameingia katika majaribio ama katika dhambini, muombe, mulete karibu, sio kumtenga. Mwambie Kristo anakuhitaji na anakupenda zaidi, anataka umtumikie na ufanye kazi yake. Sio kumtenga, kuanza kumchongoa, kuongea mambo mengine, ili aye wewe uko na politi katika jicho yako hujaitoa. Ikiwa yeye ameiba, pia wewe kuna sehemu na hukumu, labda wewe ni msharati ama mchawi. Kwa hivyo usiangalie ile dhambi ya mwingine, kama wewe ujitambue vile ulivyo. Kwa hivyo kila mtu, ile wakati tuko nao ni wakati wa kumuita Kristo, wa kutubu na kumrudia. Tuepukane na maovu na kazi ya ubatili, tumrudie Bwana. Kila asubuhi ukiamuka, ulalapo, utembeapo, muite Kristo ndani ya moyo wako.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha kuharibu wakati hata moja. Wacha kuambaambaa kule na kule na kumpapasa Yesu Kristo. Simama kwa na ujasiri. Kwa mtu wa kuomba usiku na mchana, wa kutafakari yaliyo mema. Fikira zilizo negative usitoe katika akilini mwako. Mwambie Bwana, sitaki hii sauti, sitaki hii kuwasia mwingine mbaya, sitaki kusema ya kwamba mbona yule amekuwa succeed na mimi wangu bado. La, sivyo. Ambia Baba nakushukuru kwa kila jambo. Vile lilivyo ni kwa ajili ya mapenzi na neema yako. Kwa sababu neema yangu sio neema yako. Kuitwa kwangu sio kuitwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile stage inaenda kusikia kesho sio ile unaenda kusikia wewe. Kila mtu ako na stage yake ya kusikia. Kwa hivyo tuheshimiane, tuombeane, tushikane mikono, tumalize hii safari. Tuache mfurutano, tuache kukwasana. Katika hii safari haitaki vikwazo, inataka kuinuana. Kwa sababu moto ukiwakisha lazima kuwe na kuni mbili tatu iwake. Lakini ukiweka kuni imekauka na ile iko na chevu chevu na maji, hiyo moto inafanya nini? Kwa hivyo hii wakati ni kufurahia kwa Bwana. Ni wakati wa kuambia Bwana tutendee mema. Kwa sababu tunajua hayo yote tulio nayo ni ya dunia, ni yako, itaisha. Lakini neno lako litazidi kukaa milele. Hakuna neno la Bwana litabadilika kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukuahidi ya kwamba nikiwa succeed nitakufanyia hivi, lakini atafika mahali pale ila alikwambia akiwa succeed ile mfunike macho asikumbuke ya kwamba ulikuwa ukimtendea mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kaa ukijua ya kwamba kuwa mtu jasiri, kuwa na roho ya kusamea, kuwa na roho ya kuenda mbele, ndio baraka zako zidi kuendelea. Unajua wengi hatuna roho ya kusamea. Unaona yule anasamea, unaona ni mchinga, sio mchinga. Anatafuta uso wa Bwana, ndio Bwana amtendee. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa katika neno, kaa ukimuogopa Bwana. Kaa ukiwa katika hali ya kuosha mavazi yako ndani ya hii. Usicho kuhukumiwa, kwa sababu maandiko yatuambia utaka hukumu ujue kile kipimo unayoweka ndio utahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiende ukatoa porti kwa chicha ya mwenzako ikiwa wewe uko nayo. Kwa sababu kama yeye ako na ulemavu wa pande nyingine na wewe kuna mali uko wiki, unafaa na wewe uombewe. Hakuna aliye mkamilifu. Tumepewa neema ya kutubu na kumrudia. Tumepewa neema ya kumuita usiku na mchana. Tumepewa uwezo katika mwanaye Yesu Kristo tumtambue ya kwamba yeye ndiyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kuanzia maandiko ya Mathayo, kuanzia ukianza moja, yatuambia yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa mwandishi wa Injili. Wakati walipokutana na Yesu Kristo alibadilika. Alikuwa akifanya nini? Wanafunzi Mathayo mtoza ushuru alikuwa anafanya nini wakati walipokutana na Yesu Kristo? Alikuwa akifanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mtauliza walimu wenu walikuwa wanafanya nini? Wakati walipokutana alijifunza. Katika yeye alijua ya kwamba hali ya kubadilika katika dini. Hatutasimama katika dini, lakini tunasimama katika neno. Wengi wa Kristo wengi wamepotea kwa sababu kwa kusimama na dini. Tunasimama katika neno. Tunamuita Bwana. Tunamwambia tukuheshimu wewe, lakini tunajua kwamba hatutaheshimu dini. Bwana Yesu apewe sifa. Tukuogope wewe. Kama unaogopa kufutwa kule kazini, mbona muogopi Mungu yule aliyekupatia uhai? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye aliguswa na kabadilika kupitia mwana Yesu Kristo, akachua chisi ya dini na mila. Wewe tangu ulipokombolewa, ulipookoka, Bwana amekubadilisha kiviti. Umebadilika aje katika mila? Umechua aje ni dini ni nini mbele yako? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua dini sio kama barasa ya wasee. Mahali pale unaweza kuwasiko ongee jambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini dini ya Kristo ni hali ya kukutana katika hali kukutana uso wa Bwana na watakatifu wote wa malaika wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kabla hujatoa boriti kwa ndugu yako, kwanza toa yako. Kwa sababu ile kipimo unayoweka ndio utapimiwa. Ile hukumu utahukumu ndio utakupimiwa.
Kwa hivyo hii wakati ni wa kushikana mkono na kumuita Bwana aishiye juu mbinguni, tumwambie ashuke atutendee, ndiye atuachie sisi ushuhuda kama wanadamu. Tuache kuyumbayumba, tuache kupapasa Yesu Kristo, lakini tukae katika yeye na tukae katika neno, kwa sababu yote yatapita, neno itasimama. Akikuja katika, anaingia kwa kila dini, anaona ni nani alikuwa mkamilifu wa kuniabudu katika roho yako na kweli, ni nani alikuwa ameshika amri za hii dini. Kwa sababu maandiko yatuambia kile mmepitiza hapa duniani na huko juu mbinguni mmefanya nini? Ni mapatano. Vile Yesu Kristo walipatana, akaamua kuja kutukomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tusije tukawahukumu wengine, kwa sababu ile hukumu tunayoweka ndio tutahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jinsi gani tunaweza kutweza utakatifu? Na manisache nikisema utweza, niende katika maandiko ya mstari wa 6. Msiwape umbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakasikanyaga chini ya miguu yenu, ukayageuka na kuwararua. Tusome hiyo chambo. Ni jinsi gani tunatukosa katika utakatifu? Kuwa katika hali ya utakatifu. Ni jinsi gani unaweza kutukweza? Bwana Yesu apewe sifa. Nirudie mstari wa 6, inatuambia hii, msiwape umbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakasikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hiyo ni onyo kwa wale wanaomtambua Yesu Kristo. Jinsi unaweza kukaa katika utakatifu na jinsi kile unaweza kutunga kile kilio kitakatifu ndani yako. Ambia Bwana akufundishe kunyamaza. Mtu ama rafiki akija mbele yako kuanza kukuambia mambo ya fitina, akija kukuambia mambo ya nyumba fulani, akija kukuambia mambo ya ndugu yako, akija kukuambia mambo ya sister yako ama auntie yako, chukua wakati kabla hujamtumu. Utafanya nini? Utamjibu. Unaweza kujibu na upate umejiweka katika hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kutoa, kumbe alikuwa amekutega, utanazwa. Kwa hivyo chochote wewe mwanadamu Mkristo nasema ya kwamba wakati unaongea na mtu yoyote, uchachua vile alivyo, uchachua kuitwa kwako. Mara mingi nasema uchunge na rafiki aliyo karibu na wewe. Munielewe vyema, sijasema mjitenge na marafiki, lakini ujue ni rafiki aina gani ulio nayo. Asija akawa ni rafiki yule anaongojea akurarue. Akawa ni rafiki yule anaongojea apomoe ndoa yako. Asija ni rafiki anaongojea ama kazi yako. Asija akawa ni rafiki anaongojea amalize watoto wako. Kwa ni rafiki aina gani ulio nayo? Usije ukapepe mizigo mizito baadaye useme ningelijua. Wakati wa Nuhu aliambiwa ajenge safina. Wengi walimuona kama mzee wa mtaa, hawakumwamini. Walianza kunungunika, wakaongea maovu juu yake. Lakini mwisho wakati Bwana yeye alimjibu, walianza kulia wakisema tufunguliwe, lakini mwishowe walipata wamechelewa. Kwa hivyo mpendo, usije ukachelewe katika safari ya wokovu. Kaa chonjo. Ambie Bwana akufundishe kunyamaza. Ukisikia mambo, usio mtu wa kufanya nini? Wa kutoa mambo ovyo ovyo. Msingi wake ilikuwaje? Wewe kwa chini umeipata na wewe umeanza kufanya nini? Kwa chini umeambiwa, baadaye ya kuchukua hatua kuomba na kuangalia jambo liko aje. Na kuna jambo uweze kuongea hata ukichua. Unamuomba kwa Baba, unamwambia Bwana nataka utamaraki na utawale. Mtu aweze akakulia sahani na tabike chini yake. Kwa sababu anaweza kuona mbele, angalia iliyo nzuri, kumbe hapa nyuma ameharibu. Akifika anatarajia mema yako mbele, napata amerudi kula, atamani kurudi.
Yule mwana mpotevu aliitisa mali yake yote akaenda, lakini wakati alienda akakula katika njia zisizofurahisha Mungu. Wakati alimaliza alifikiria kurudi kwao nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Msipetie umbwa kilio kitakatifu. Mtu anakuja na kuuliza wewe unaona maono? Anakuja na kuambia wewe uko aje? Katika nyumba yako mnakaa aje? Bwana Yesu apewe sifa. Watu ni wachanja sana. Napenda kutoa ushuhuda wangu sio wa mwingine. Wakati nilipoitwa nikatuma katika nchi ya Nairobi, hapa Mukuru kwa Njenga, ilikuwa mwaka 99. Kuna dada mmoja ni mwokovu, ni mtu akiimba unafikiri malaika anatoka juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokaribia akaniambia, vile wewe naona Esther, unasali mara ngapi kwa siku? Ndio hii kipawa yako inuke zaidi. Unasali mara ngapi kwa siku? Wewe unaweza kufurahia useme hata rafiki yangu, chunga na marafiki. Napenda kusema rafiki yangu ni nyumba yangu na Mungu mwenyewe. Wakando na wachunguza bado. Maandiko yatuambia usipee kilio kitakatifu nini? Humbwa. Baadaye itakucha na ukurarua. Wewe mtumishi wa Bwana unasali ngapi? Na naona wewe ni mtoto mdogo. Unajua kwa kiroho hakuna mtoto mdogo. Hiyo ni kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia kusali kwangu ni amri kutoka kwa Bwana. Kamuuliza wewe unapanga kusali? Kaniambia yeye, ungeniambia na wewe unisaidie na mimi nienda kufunga na kuomba. Unasali mara ngapi? Ile ni alikuwa kwa naye wakati alipokutana nami, au kuwa na nia ili apate kupata mawaida aende kuendelea. Na wakati huo nilikuwa nusu ya miaka yake. Ukiwa nusu ya miaka ya mtu, wewe ni nani kwake? Mtoto wake. Nikamwangalia tu mimi nikacheka. Kwangu ni vile yeye anataka, vile ananiambia ndio nafanya. Kaniambia bana, na kuomba uniambie tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tusitupie nini? Mbwa ama nguruwe yaliyo mazuri mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Nilipomjibu hivi alinialika kwake. Wacha kusurura kila boma ati ya kwamba unaenda kuomba. Unasikia unainuliwa kidogo unasema nitaenda kukuombea sida ito. Utaenda ukuame. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati unaoingiwa na roho, chunguza ni roho aina gani. Inaweza kuwa ni Roho Mtakatifu, inaweza kuwa roho chafu, inaweza kuwa ni roho ya kutegea na kukumaliza. Inaweza kutuma vita mahali iko Samaria ukuvie huko. Usema ni roho amenituma, kumbe sio roho wa Bwana alikutuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye alikuwa anajitambulisha ni nani ndani yangu. Nimwambia basi banga mimi nitakuja. Nilipofika mahali huko mvua ikanyesha, nikashindwa sasa nitapitia wapi nifike. Kaniambia yeye, wewe mtoto wangu lala tu, kesho ufanye nini? Utaenda. Kumbe ile mvua imenyesha mingi ndio nitambue ile siri iliyo katika hiyo nyumba. Wakati niliomba masaa 9 usiku huko, nikasikia sauti kama ya wanyama wa msituni. Baada hiyo kuwakiza, na yeye alikuwa amelala chombo kingine katika huko hapo ndani, nikaona wamenyama wamejaa aina ya mnyama kwa nyumba. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Ungekuwa wewe ungefanya nini?
Ungetumia. Lakini utakuwa umechelewa kwa sababu hujui kile ulipangiwa mahali pale kulikuwa na nini. Hujui Yesu Kristo alijaribiwa jangwani baada ya kumaliza maombi. Na kumbuke yeye alikuwa mwana wa Mungu. Na yeye alipewa uwezo na mamlaka wa kusali. Bwana Yesu apewe sifa. Ilipokuwa imetokea, aliamuka spidi. Akaniuliza, unafanya nini? Usiue vitu ya wenyewe tafadhali. Kamuuliza, hii vitu ni ya nani? Na kuambia tafadhali usiue vitu ya wenyewe. Wewe omba tu siende. Akamwambia wenyewe, nitakuambia kesho, usiue vitu ya wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Niomba nikaambia Mungu atende mapenzi yako. Asiache mahali pale nikaangamie. Kwa sababu yeye sio roho ya uchinga, ni roho ya uwerevu. Bali pale baada ya kumaliza kuomba, ile vitu ilidisabia. Mvua ilinyesha mingi ndio nichozi. Kwa hiyo usifike mahali ingine ukwame kwa njia useme ni shetani. Sio kila kitu shetani. Kuna jambo Bwana anaweza kukuweka karibu na mtu ndio mtambue yeye ni mtu aina gani. Ndio mara mingi nasema ule rafiki mlio karibu na yeye ni rafiki amejikunja katika moyo wake ama ni rafiki aina gani? Na unajua rafiki ni rafiki tu. Naweza kukuonyesha upendo vile Delila alionyesha nani akumalize. Utajuaje haya yote ikiwa wewe ukai katika maombi? Utajuaje ikiwa wewe udumu katika sala za Bwana? Utaona ni kawaida. Utaona huyu amenibaba kwa ajili hivi na hivi. Hapana. Anatafuta njia ndio kukuingiza wapi? Ndio baada ya kumaliza. Ilipoamka asubuhi saa 12 mimi nikamwambia sasa nataka kuora. Isije ikasemekana nimeenda wapi. Kaniambia hapana. Unajua nini? Unajua yule dada mwingine tunasali pamoja na ako na shida. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuchunguza hayo yote kuomba, Roho Bwana akaniemisha, hebu ende, nataka wajue ya kwamba mimi naishi. Sisi tu kwa mkate, lakini naishi kwa ajili ya neno. Usiye mrafi, utamalizwa. Rafiki yako atakuitisha ukuje mara mbili ajue Esther anakuranga nyama ikiwa fry. Akuli nyama iko na nini? Hiyo ndiyo atakumaliza nayo. Kamwambia sasa masaa na wale wanahangaika watahangaika kujipanga. Kaniambia hapana, na kusi tuende. Ilikuwa distance refu, ilikuwa refu. Kwa sababu ni kutoka Kayole kwenda Dandora phase 3. Kufika mahali pale mule ilikuwa imeandaliwa. Lakini unafikiri utafika mahali pengine mule ikiwa inaandaliwa na wewe ukiwa umeomba sana na unampenda Yesu, saa hiyo ukifika mahali pale utabike na kuumwa tumbo. Si ati ni ugonjwa alikuwa Bwana hakutaka uguze. Wewe unasema nimegonjeka, shetani ashindwe. Hakuna shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuingia katika ile nyumba niliona nyumba kubwa, nyungu ikiwa imeweka aina ya vitambaa, imekatwa aina ya kara. Na mahali pale malaika hakusimama. Malaika yule nilikuwa nimepewa asimami akiona koso. Saa hiyo huyo mama aliinuliwa bila kumuinua. Na unajua alikuwa mkubwa kuliko mimi. Mkubwa kuliko mimi. Aliinuliwa, alikuwa anakaa kwa kiti kingine akainuliwa. Ai, alikuwa anaitwa Esther. Hai, ni nini? Akaanza kuongea hiyo lugha. Na hiyo lugha nilikuwa naitambua. Akamaliza. Atulia sasa. Akapiga, ameandaa machapo, Mahali pale ngasikia nimechawa sana.
Nikamwambia nasikia tumbo yangu imeharibika. Akaniambia tafadhali kula. Nikamwambia tumbo yangu iruhusu kukula. Nimesikia imejaa na tulikuwa tumekula huko. Akajaribu kuongea ikasingamana. Nikamwambia itawezekana. Mahali pale kuomba ni majaribio. Mwana wa Mungu alijaribiwa baada ya kumaliza maombi. We ni nani usipojaribiwa? We ni nani? Lazima ujaribiwe ndio imani yako yaonekana. Majaribio wakati yalipoisha, wao wanirudisha Mukuru kwa Njenga. Tulikuja nao. Tukaingia katika hekalu. Tukaomba, wakatoka. Kesho yake ilikuwa inaenda kesho yake siku ya Sunday. Nikiwa na sali asubuhi nikaona nyoka nyuma, umbwa mbele. Ngauza Mungu, hii ni nini tena? Kaniambia ngoje utaona ni nini. Dakika 10 waliingia mwanaume na mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuambia vile utachichunga wewe ukiwa mwokoko kana neno, sio kila mahali unamwaga maneno. Unasema leo niliona hivi usiku, leo niliomba hivi nilichazwa, leo hata mzee wangu ameenda amefanya hivi, leo hata hana kazi. Acha shida yako na yako Mungu aichue na mume wako. Unamwambia huyo akusaidie nini? Hakuna kitu atakusaidia. Utaweza kupata ni yule na kutega na kukumaliza. Siri yako ikuwe ya nyumba yako. Wamama tuko. Siri yako ikuwe ya nyumba yako. Hata wasee hawana shida. Utachimaliza baadaye ukuje useme ya kwamba tumeisha, tumeroa, tumefanya. Ni wewe ulichiroga. Kwa sababu wakati mzee alipopata pesa akanunua suti, akanunua mtoto suti, na wewe ukununulia suti, akupeleka saluni 2000, ulianza kujipiga kifua ukitakasa kwa mtaa. Tuko pamoja? Nataka tufungue masikio wa mama tuelewane. Mafundisho labda unaweza kuchua, unachua kumbe uchui. Unaona hiyo ni rafiki, wacha nimwambie, kumbe ni rafiki wa hapa. Unaelewa nikisema rafiki wa hapa? Ni rafiki wa muda, mahali pale anakuongojea kunase. Hizo spirit ya sisaiza. Ndio wale walijua mimi ni mtumishi wa Bwana na ni nabii, lakini wanimpeleka katika majaribio. Kuniambia tuende mahali pale si kuniambia ni kuenda kumaliza kazi ya Bwana, lakini hawakuweza. Baadaye kunimaliza walimalizwa. Kwa hivyo ikiwa kuna yule mahali yako anajaribu watumishi wa Bwana, ako ananasa watumishi wa Bwana wale wao, utafikia mbaya. Yule malaika hana reverse. Kuna malaika wenye hawana reverse. Kwa sababu kila mmoja amepewa malaika kulingana na neema ya Bwana. Bwana atakuachilia, atakuonya. Kweli wewe John unaona, wewe fulani unaona, kumbe haoni. Unasema mimi ni shujaa, bado sijaonekana. Nitafanya hiyo kazi. Nitakaa huko katika hiyo kazi. Unaenda tu kinasa, Bwana atakuachilia, utakutana na yule aliachia yule malaika hana reverse. Na hapo hapo utamalizwa. Utamalizwa hapo hapo. Utahurumiwa kwa sababu wewe ni muasi. Utakuwa kama Daudi aligeuka akasema ombewe. Wewe huwa Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati hapo walipofika, walipoingia, waliomba, ilikuwa siku ya Sunday, wakasema sasa tuombee. Kawaambia mimi sicharuhusiwa kuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Umeombewa lakini hujatisika, unasema uombe. Ombewe. Kamwambia mimi sijaruhusu kuwawekelea mkono. Kwa sababu hii kazi ni ya Bwana mwenyewe anaikamilisha. Vile nilikuambia anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaimba hapo, wakiimba malaika hushuka. Ichalisi vile malaika hushuka. Musa alimaliziwa wapi? Jangwani. Na alikuwa nani? Alikuwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Ichalisi vile unaweza kunena na lugha, lakini uchunguze ni lugha gani ulio nayo ndani yako. Uchunguze msimamo wako ni kutoka wapi kuelekea wapi. Usije ukasema wewe umejijaza, unaweza kuenda kuomba kila maboma.
Unaweza kuenda mahali pa, lazima amri itoka kwa Bwana. Lazima amri ya kufunga itoka kwa Bwana. Sio wewe kujiamulia ati leo nataka kuenda mlimani, nataka kuenda mahali pa niende kufunga. Tafunga huko na ukufie huko. Nani amekuruhusu? Nani amekutuma? Wengi wanachukua hali ya kufunga ni kawaida. Ati nikienda huko nitakuwa na tutaonana na wewe umenisumbua kazini. Nani anakuambia vitisho? Roho wa Bwana sio roho wa vitisho. Roho wa Bwana ni roho iliyo kamilifu, nyenyekevu, inayomwongojea yule Mungu aliyemtuma akamilishe kazi yake. Yesu Kristo hata ukiona wakati aliposulubishwa, walisulubishwa wakiwa na nani? Bwana Yesu apewe sifa. Walisulubishwa wakiwa na nani wanafunzi? Hewezi wawili, mmoja alimwambiaje? Usisahau kwa nini yule alimwambia na yule mwingine alimwambiaje? Bwana Yesu apewe sifa. Aligeuka kwa nani na aliongea nini? Unajua kuna mambo mengine unasoma katika Biblia utaki to be serious. Vile uchukue kuwa serious ndio Bwana anakuachilia. Lazima kitu unaosoma uchukue unataka kujua. Vile mwanafunzi akisoma darasani anataka kujua zaidi ndio ndiposa mtihani ikije pite. Wewe ukiwa kule kazini umewekwa kwa mashini, unataka kujua ndio sicho ukatolewa pale pale. Mbona wewe yule aliyokupatia uhai amekuambia uende katika sambamba na yeye, utaki kujua hii maandiko zaidi? Ukishajua hii maandiko zaidi uweze ukakosea jirani yako, rafiki yako. Utakaa vile neno nataka. Utakaa vile ulimwengu unataka. Utamuogopa Bwana kwa ajili ya kutenda maovu juu yake na mbele ya watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Waliomba wakatoka. Siku ingine wakasema ya kwamba tuko na mhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema wako na mhubiri kwa ajili walijua ni mhubiri aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani ako na wafuasi. Wacha niwaambie wapendwa ya kwamba shetani yeye anajua siku zake zimeisha. Kwa hivyo ako katika mbio kutafuta zile roho zimeregea. Wale wanasema atafuti wale walevi nje, atafuti wale wasarati, atafuti wale wezi, atafuti wale wako nje wanafanya mambo maovu. Anaingia katika hekalu. Unafikiri shetani anatembea wapi sasa? Ako wale walevi, ako hapa. Kwa sababu anajua wale wako nje ni wake. Kwa hivyo lazima atafute wale wanasema wamesimama, kumbe walitoweka. Kwa hivyo usiko ulicho nacho usicho ukangamie. Usicho ukafikiri umesimama, kumbe ulitoweka. Ukiona wewe ulikuwa Mkristo na umeanza kuongea ngwea, kuroboka roboka, ujue roho wa Bwana ametoweka kwako. Unabaki kuwa kama ile dramu ina maji, ukiigonga inatoa sauti. Ujue leo kumekuaje, mbona leo sina hali ya mwelekeo wa maongeo yangu. Unajua Mkristo lazima ajifunze kunyamaza. Mkristo mwema ajifunze kunyamaza. Ukiwa mtu akija mbele yake haijalishi ni aina gani alikuja, kabla hujamjibu fikiria kwanza. Usije ukahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Waliposoma mhubiri mmoja, baada ya kumaliza maombi ya asubuhi, alipoingia mahali pale kuchukua Biblia kusimama, alianguka mahali pale na akasirai. Ndio anapeana ujumbe kwa watu wote ya kwamba siko ulicho nacho usicho ukapotea. Usicho kawa daraja kwa wengine, baadaye ukaanguka katika moto ukaose. Bwana Yesu apewe sifa. Usicho kawa umetumika vibaya kujaribu wana wa Mungu ama watumishi wa Bwana. Utakutana na mbovu na hiyo utafika wakati utaanikwa. Kwako ukitoka kwa nyumba umebeba Biblia ndio silaha. Kuimba unaimba vizuri. Ukiimba kanisa inafanya nini? Wanachangamuka. Lakini shetani akitaka kuaibika aonyeshane wewe sio wa Mungu, anakuanika hadharani. Anafanya nini? Anakuja hadharani.
Dada wakati alipokufa alikuwa anaimba, alipeleka kule. Akacha akamaliza safari yake akawa. Wakati alipotolewa nguo kule mochari. Mochari unaingia na nguo. Alipatikana na mailisi hapa. Na alikuwa akiimba. Roho anasuka na anafanya kazi. Kuna wale daraja. Unanielewa? Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati ama kwa ajili wa wakati wa mwisho wa maangamizo. Hiyo sikuchalise kama wewe umesimama katika neno. Omba zaidi ya kwamba utaomba tena. Alipoona wale wasimamizi kule mochari waliitana weza kucha muone hii ni nini. Na unajua watu walimpeleka moja ni akina nani? Watu walimpeleka ni akina nani? Oh, alikuwa Mkristo bwana. Walipompeleka moja ni akina nani? Wakristo. Yaani mnaogopa kuongea. Walishuhudia nini mahali pale? Walitoa chambo ama funzo gani kwa yule dada wakati alipokufa alipatikana na malisi kwa kiuno? Ni aibu gani ilikuwa? Walienda na ripoti ya aina gani? Walisambaza injili ya aina gani? Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna kitu chambo Bwana anaweza kutenda ndio watu waamini. Na kabla Bwana hajatenda kwa yule asiyomwamini na kujificha katika hema la Bwana, ni vizuri kubadilika. Usije ukasema sikujua, lakini leo umefundishwa, umejua. Injili umepokea, umejua. Kwa hivyo ni heri kubadilika kwa sababu hatuna wakati. Wakati ule hatuna na maanisha ya kwamba hatujui kurudi kwake, tarehe, masaa. Kwa hivyo kila wakati kuwa na umeamua na kila wakati unamuongojea. Usije ukasema leo nitaasi lakini nitarudi nifanye nini? Nitarudi nitubu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kurudi wako, kutubu wako utakuwa masaa ngapi na kurudi kwa mwana wa Mungu utakuwa na masaa ngapi? Kwa hivyo ile onyo yatuambie ile dakika ulio nayo mrudie Bwana. Katika fikira zako simrudie Bwana. Katika matendo yako urudie Bwana. Katika hali ya kunena umrudie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usicho shikapangia kwamba atafanya hivi alafu nitafanya nini? Nitatubu. Hiyo uwezekana. Walipoenda mahali pale kusumbua pastor mahali alipokuwa amelala kule kwa kanisa, ile nyumba alikuwa anataka, walikuwa wanamsumbua sana. Lakini pastor alilia sana, akamulilia Bwana akamwambia nataka aonekane. Walipoingia mahali pale kumsumbua, ni nini kilionekana? Ni nini kilionekana? Alama gani iliyoacha kwa kanisa? Alama iliacha kuonekana yule ni Beatrice, yule ni Cheni, yule ni Margaret, yule ni Mary, yule ni Joani. Kila mtu akiingia anaona ni nani aliyekuja mahali hapa, wakaingia katika hema la Bwana na kukula mwili wa maiti. Sio unataka kuonekana kivipi? Bwana Yesu apewe sifa. Ile dakika ulio nayo mpendwa, badilika. Mtumishi wa Bwana alikuwa anasema yeye ni mtumishi, wakati alipotoka huko alienda hakurudi. Baada ya wiki moja ya pili, kuna mateso kwa wale wanaosimama kinyume kwa ajili ya hema la Bwana, kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Walipofika mahali pale baada ya wiki, yule mwingine bio saine, yani aliingia kama yule anaingia kwa nyumba yake kupata wafuasi kama nyinyi, anasema oi, ombea fulani. Ako wapi? Ako hospitali. Oi, ombea fulani. Anaenda kumalizana, kugeuka, mzee wa kanisa muombee, muombee msamaha, muombee msamaha kwa Bwana. Mzee anakuuliza ni msamaha gani naombea yeye? Ni nini amefanya? Ajua uwezo kaambia ni muombee msamaha. Mtu akwambia pastor ni msamaha na yule ametuma kutoka hospitali, lazima aseme ni msamaha aina gani ama ni aje? Uwezo ukaniambia ukuje useme Nimetumwa na Roda, anataka msamaha. Lazima akueleze ni msamaha aina gani, ndio maombi inaenda kwa haraka. Niombee msamaha, msamaha aina gani? Mzee anakuuliza msamaha aina gani? Roda amekutuma kwangu. Hapana. Mwambie msamaha, anaenda. Anaenda, alianguka ghorofa 7 lakini anaenda. Baada ya 1 hour simu ikakucha ame. Bwana Yesu apewe sifa. Omba msamaha mkiwa saa hii. Wacha kuenda saa hii umefungiwa ndio unatumana ombewe msamaha na Alice. Kama umekosea Alice saa hii, rudi kwako, mrudiane, muombana msamaha. Hiyo ndio mimi naweza kusema. Kwa ukijua umemkosea, kwa ukijua umeongea mbaya juu yake, kwa utaona hiyo kitu itakuweka mahali hatarini. Kwa sababu kuna jambo unaweza kuongea isimfurahize Bwana, akuachilie. Shetani aende kuhukumu kwako, anamwambia yule unasema ni mtu wako, ni mtu wangu. Anafungua faili, anafungua video, anamwambia kama ni mtu wako angalia. Angalia vile akienda anaongea juu ya Alice vibaya. Na Alice wakati alipokuwa na shida, yeye ndiye alikuwa anamkulisha na kumnyonyesha. Kwa sababu sasa Alice saa hii ana kitu, anamdharau kwa sababu yeye amejaa mfu. Muombe msamaha saa hii. Usichokuomba msamaha mtu ukiwa kule hospitali, unamwambia msamaha lakini hutaki useme msamaha ni ya nini. Kwa hivyo ndugu aliaga akisema mtumishi wa Bwana amuombee msamaha. Dada aliaga kutoka Makueni akisema mtumishi aende amuombee msamaha. Lakini hasemi ni msamaha gani, alikosea mtumishi wa Bwana aje. Hiyo ni kama kelele mbele ya Bwana. Sasa mtu asema niliasi. Vile yule alipotoka aliambiwa umegonjeka muda mwingi. Hata ukiomba magonjwa yaonekani. Hata ukitibiwa, umetibiwa, umekaa hapa hospitali mwaka mmoja. Unajua yule dada uliongea vibaya juu ya watoto wako, ukaenda ukafanya hivi na hivi, ukawanasa, ukasema nimefunga maisha yao, rudi kwako waombe msamaha ndio ufunguliwe. Dada alipotoka kule Kenyatta kuelekea mahali pale akasema, dada yangu jirani, unisamee kwa sababu saa ile tuligombana, nisikia hasira nikaenda mahali pengine, nikanasa watoto hata wakisoma wasifaulu katika kazi yao, lakini naomba msamaha wafunguliwe. Dada alipona. Lakini wewe unasema nimekutupa fulani cheni, hata uniombee msamaha, na wewe hujui kusamaha msamaha ni aina gani. Kwa hivyo usipeleke kidogo kwa mtumishi wowote, awe wa kanisa lako au sio wa kanisa lako, kidole. Unajua wito wake ni wito aina gani, kwa sababu unaweza kuangamia kwa ajili ya kuongea maovu juu yake. Heshimu kila mtumishi yoyote anaitwa mtumishi wa Bwana. Ijalishi ni wa dini yako, ijalishi ni wa SDA, mpatie heshima. Ijalishi ni ndugu yako, mpatie heshima. Ujue vile waliongea na Bwana. Kama umetoka mahali pale usiongee vibaya. Ewe enda na amani na usalama. Usihukumu na wewe utakuja kuhukumiwa. Wengi wanaangamia bila kujua. Wengi wanaenda wakiroboka roboka, kumbe wamenaswa. Kwa hivyo tujue ya kwamba jinsi tunaweza kukaa katika Yesu Kristo. Na yeye anapenda yule anahitaji kusaidiwa. Anapenda yule anahitaji kukosolewa. Anapenda yule anahitaji kurudiwa. Yule anayependa kurudiwa ndio mwana wa Mungu. Ukiambiwa kosa lako, sio natoka hizo kunigunika, unasema hata hiyo kanisa nitaacha, hata ile 200 sitapatia Esther. 200 Esther hukuwa anangojea yako. Utatuma hizo 200 kwa Esther, na kuna yule atatuma milioni 200 kwa Esther. Kwa hivyo yeye anapenda yule anakosolewa, anapenda kurudiwa. Sio kwa vikwazo, unanyenyekea ndio unainuliwa haraka. Unanyenyekea ndio Bwana anatuba yaliyo maovu mbele yako. Hata shetani akija kaenda kwa Bwana kuhukumu, anapata una lawamu. Lakini ukienda unalalamika, anasema hata yule ulimkosoa unasema unampenda. Unajua yeye mwana wa Mungu akikosoa tayari anakupenda. Hataki ufanye nini? Upotee. Ukiona Bwana anakurudia, ukiona neno lako linaonekana mbele ya mitume, ujue ya kwamba Kristo anakupenda. Anataka ugeuke, umrudie na utende yali yake. Baadaye kwenda ukienda kulalamika kule nje, na kuongea maovu na kujianika, hata afadhali ungenyamaza, mtu angejua uko wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio napata machuto zaidi. Twende mstari wa 7. Omba, tafuta, pisha. Mstari wa 7 yatuambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukifika mahali unapisha, sio unaingia tu. Ukikimbia hapo ukienda huko nyuma lazima upishe, si ndio? Sio kuingia tu kwa sababu kule sio mahali watu wanaishi. Unanielewa? Lakini unapisha, hiyo ndio adabu. Bwana Yesu apewe sifa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye upokea, naye atafutaye uona, naye abishaye ufunguliwa. Usidi kumuita Bwana kila wakati. Yeye hata ukiwa wewe uko na dhambi aina gani, atakuja kukubali. Usiseme nimeomba miezi kadhaa na mtu amekuja ameomba siku 3 amefaulu, amebarikiwa. Hapana, neema yako sio neema yake. Neema aliye naye sio yake. Au useme mimi nimeenda kule mlinga, kule nimeomba nimefunga siku 3 nione bado. Nani alikutuma uende kufunga? Wacha kujituma katika hali ya kufunga. Utajituma utaingia mahali pabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule ameingia mahali hapa, ametazama uwepo wa Bwana. Amekuja akiwa mgeni, anasema Bwana upewe sifa. Kwa sababu mahali nimeingia ni mahali panaostahili. Niambie nikutendee nini ndio niachie ushuhuda. Amekuja, hajakuja na kukaa na kusikiliza injili na kupewa neno ya unabii naenda, anaingia amesikia ameingia. Kwa sababu wakati alipotoka kwake nyumbani alimwambia Bwana, tazama mahali naenda katika hekalu yako, nataka kukutana na uso wako. Atakuja ili amalize shida yake, lakini kwanza aliambia Bwana, nataka kukutana na uso wako. Ukisha kutana na uso wa Bwana, utajua yule aliyo mbele yake mtumishi ni mtu aina gani. Lakini wewe ukija kwa chini kumalizia shida yako na kuenda, utajua ni nani anayekuombea. Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa ni story kwenu, lakini mimi niko na ushuhuda. Wakati nilipomaliza shule form 4, nilikuwa kupenda kwenda kwa mtumishi wa Bwana. Na wakati nilipokuwa natoka kwa nyumba, naambia Bwana, nataka nikutane na uso wako. Sitaki nikutana na mwanadamu. Ndio Bwana anajua ya kwamba kuna hitaji pesa ya kuendelea masomo. Hiyo mimi naona kwa macho ya mwanadamu hakuna. Kuna hitaji anifanye vizuri, nikiingia mahali pale college ama university ndio nionekana kuna mabadiliko. Hiyo mimi niliona ya kwamba haitaweza. Tuko pamoja. Lakini kutoka mahali pale kwenda kupokea maombi kwa mtumishi wa Bwana, mimi niliambia yeye nataka kukutana na nguvu zako. Sitaki kukutana na mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi wanaomba hivyo? Inaweza kuwa hatujui. Huu kidogo kwa nyumba unalia, Bwana, nimeteseka sina kazi. Niende tu nikifika mahali pale nipate kazi. Nikienda kuongea na mtumishi wa Bwana, yeye nasikia kule kazi inapeana. Tuko pamoja. Niweko ka. Uja kuja kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unasema nikienda tu wanihurumie nipewe kazi. Wao najua kuna wale wako huko. Esther nipeleke. Yaani wakutane tu. Lakini wewe utakuja kutafuta uso wa Bwana. Ambia Bwana, nitaka kusimama katika ile maya yako. Nitakapotoa ushuhuda vile wewe umenitendea.
Unajua wengi wanapenda kushuhudia ya kwamba ile baraka. Anasema lipo lisiwepo vile nilivyo, najua ni wewe umenifanya. Nashukuru kwa hali niko nayo. Kwa sababu hata ikiwa sina kazi, miezi 2 nyumba nalipa, watoto wanalipa, nakushukuru Baba. Kile kidogo. Unajua kuna wale hawajui kushukuru hata wakiwa na kidogo. Wanataka ile mengi ni baadaye wakuje kutoa ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna kijana mmoja alinitembelea, ilikuwa mwaka 2007. Nataka kukutolea ushuhuda. Usiongojee kitu kikubwa ndio ushukuru. Usiongojee mali ijae kwa nyumba yako ndio Bwana mwambie. Unajua saa ile unashukuru mbele ya macho ya Bwana. Macho ya Bwana na mbele ya watu wako, anainuliwa akiwa kiti yake Yesu. Anasema kweli huyu John anajua kushukuru. Wacha tumpatie nini? Kila anahitaji. Huyo kijana wakati alipofika mahali hapa, kaniambia mimi nimeacha familia nyumbani, sina chochote, lakini nimekuja heri tu sijasoma. Unasikia kitu ananiambia? Yeye hajasoma, yeye amekuja heri tu apata hata kitu kidogo. Fanya nini? Ndio nakuambia wewe dada, ndugu, chua vile unaweza kukaa na jirani yako. Usidharau kwa sababu yeye hana, wewe uko nayo. Chua vile unaweza kukaa na jirani yako. Hata ikiwa ako vile alimuonyesha upendo. Huyu jana aliongea tu, nikamwambia sasa kazi ni ngumu lakini ni rahisi ukiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nikamwangalia tu, ngajua ajui nimemweka katika hali ya interview. Kamuuliza hata chuo kaniambia hakuna kitu nitaweza kufanya, nitaacha kufanya. Bwana nipate hela ya kuchungia bibi na watoto. Tukakutana na dada mmoja alikuwa anachenga huko pande ya wape wape. Ndio ni tajiri. Huyo dada alikuwa anachenga nyumba hapo Samapati. Wakati tulikutana na yeye, usio mkono gamu. Usiangalie kama huyu ako naye wilta uwezi ukampromote hata kwa sababu anavaa suti, utapoteza baraka kwako. Mkuta hapo wape wape hapo. Ai, leo umevaa smart na leo lazima tukule na we. Nikamuingiza kwa hoteli kwa hapo nione kama atakataa. Lakini alikubaliana na mimi. Tukaingia hapo tukakunywa, nikamwambia leo ukutana na wewe nimemuona Bwana. Unaendelea? Akaniambia niko hapa hapa tu nachenga chenga tu. Ni nyumba. Lakini hapa nachenga na nyumba, lakini natafuta mtu anaitwa caretaker. Unaeleza hivi? Na kama siku mwingiza ni mwenyewe chai, angesema anataka mtu caretaker. Angesema chua vile mnaweza kukaa na watu. Usiogope mtu ati ni tajiri. Kaa na yeye ni hekima. Sio mtu wa kurobota. Kaa na yeye nyenyekea. Najua wengi hawataki kunyenyekea. Wakiingiza 200 wanafanya nini? Wanaweza kusuma kwa njia. Sio uongo, ni ukweli. Utaniambia nini na mimi niko nayo? Kama ni kazi niko nayo, kama ni pesa niko naye, kama ni kwangu niko, kama ni nyumba nalipa, utaniambia nini? Si wamama tunaambia wasee hivyo. Amjakataa. Kuingia wewe akaniambia, nikamwambia ni ngapi? Akaniambia hivyo. Nikamwambia utapata. Kaniambia basi nitapata watu wa huko kwa Njenga siwajui. Wewe ndio utanitafuti? Unajua kuna mahali utaanguka anguke katika mkono mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna mahali utaanguka, hiyo mkono mbaya itakuwa majaribio kwake. Na mahali utaanguka kwa mkono mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakaa na yeye, tunasalimiana, napita, tunanunuanga matunda, ajue mimi ni mtu aina gani. Namsoma tu naweka kwa ratili. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia nitakupea. Kuna kijana alikuja kunisalimia lakini ako na shida. Lakini kitu mmoja madam, sitaki muweke kwa kukusanya pesa. Nataka muweke kwa kuangalia mali yako. Shule. Alicheka. Kaniambia huyu achaenda shule ndio nataka. Pigie Kristo matakofi. Bwana Yesu.
Apewe sifa. Unaona nimuingiza wapi? Hoteli gani? Mukuru wa Njenga, sio ko Nilimuingiza Mukuru wa Njenga, si kuangalia ile mali aliyo naye, lakini nitoa ile kidogo niliyo naye ndio tukunywe chai na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomaliza akaniambia, huyu kijana basi nilete. Aliona, akamuona, akamwambia kijana naye, huyu kijana ako ABC. Sasa kwa vile ametoroka kuja kwangu, nataka kumsaidia. Tangu akaa kwako muda atajua mengi, atajua hata ufundi, atajisaidia. Alikubali, akamwambia twende nikuonyeshe mahali na usiaibishe huyu anti amekuleta. Akampatia mahali akakaa. Akakaa na muangalia vitu mpaka wakachenga wakamaliza. Wakati alipomlipa mshahara, nilisikia mlango kuingia, umeacha kazi ya wenyewe. Akaniambia bana, si nimekuja nikusalimie. Akamwambia umenisalimiaje? Akiwa na kitu kwa karatasi. Ingapata ni nyama kilo 1. Ananiambia tu usione mbaya anti, lakini itafika tutakula mi. Niliona na shukuru. Niliona kabla sijafanya kicho nikuje nishukuru. Nataka saa hii Fenia pige tukule pamoja. Ndio mami nibarikiwe nikitoka kwa inyu. Na alifanya hivi, ilikuwa mwendo wa jioni. Bwana apewe sifa. Huyo uliona alijua kushukuru. Ndio ni wewe wanashukuru, lakini nataka nikuwapatie mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama wakati tulikutana, malaika wa Bwana alimgusa, ndio kwa sababu alipeana ile kazi. Kwa hivyo yule kijana mahali alitoka, malaika wa Bwana alimuongoza. Aliingia wakati unaofaa. Na wakati aliofaa hakumaliza hata mwezi, alipokea hiyo yote. Akakaa, akaheshimu hiyo kazi mpaka anaendelea kivyake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ombeni nanyi mtape, tafuteni nanyi mtafanya nini? Bisheni nanyi mtafanya nini? Kwa hivyo ukitoka kwa nyumba ukienda mahali fulani, ambia Bwana mahali naenda. Usiende kwa uwezo wako, enda kwa ajili ya neema. Wakati aliponiambia kwamba nahitaji hivi, ana kitu hajasoma, mimi wakati alienda nikamwambia kusoma haina kitu. Utapata kama Mungu alikuwa anakupangia. Wakati alienda mimi niliomba, nikamwambia Mungu, tazama ile chambo huyo kijana amenena. Umfungulie, ndiye anajua kuna Mungu yule wa watu wala wachasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana alimfungulia, alipata riziki. Ile wakati alifanya muda mpaka watu ile kachengwa kachaa. Si wakati huo alisaidika? Badala angehangaika huku na huko. Kwa hivyo heshimu ile wakati umepewa chance. Uache kuharibu, uache kufika katikati usione. Nataka uone mpaka mwisho. Unajua kuna mtu anafika hapa katikati anasahau mali alitoka. Anasahau kabisa. Anaona hapo, akumbuke wewe amefikiri amefika. Huko tulio naye hakuna kufika. Ni kushikana nini? Ni kwenda, twende, twende mpaka tufike kwa Baba. Kwa hivyo ukipisha utafunguliwa, ukitafuta utapewa. Na utafute katika njia ya hekima na maarifa. Sio kutafuta kwa chini watu wanatafuta. Sio kusema nitahakikisha nimekuwa tajiri. Uwezi ukaenda ukaiba, ndio hiyo ni baraka ya Bwana ukiwa tajiri. Kwa sababu ukichenga na shetani utabomoa pamoja naye. Ukienda ukiingia mahali pale kwa giza, ndio te ndugu yako ama dada yako sadaka, ndio faulu, utakufa hivyo tu. Ukienda uzurura surura, ukinyang'anya wengine mapoma, watalia. Na hata ikiwa ukinyang'anya wewe ukiendelea, wala uchenge magorofa ama usomesa watoto, mwisho itakuwa kilio. Nafaa wengine tuangalie. Usiseme ni wakati wako. Nataka tuelewane. Usiseme ni wakati wake ikiwa kuna yule analia juu yako. Tafuta na njia inayofaa ndio Bwana aachilie baraka kwako. Usitafuta njia ya kufinyia mwingine ati atachua. Hapana. Ambia Bwana, mimi ndiye karu yako. Kilo nitaenda huko nao kikiwe kitakatifu vile wewe ulio mtakatifu. Bwana ainuliwe.
Kwa hivyo kuna mambo sisi wanadamu inafaa tuangalie. Wakati unaotafuta, wakati unaopisha na wakati unaofanya nini? Utaomba kwa njia mbaya. Utaomba kile huyo dada alichukunika, niwaambia last week, kaingia naomba anataka mume. Kumbe sio mume alipewa. Usiombe kwa njia mbaya. Omba kwa nia nzuri. Mwambie Bwana vile wewe ulio mtakatifu na wewe Bwana sio wa kubomoa kwa mazingira, ni sio ya kikwazo kwa wengine kubomoa. Tuko na amri ngapi? Na kuna amri inasema ya kubomoa. Hakuna amri. Hakuna amri ya kusema ama mchanisika. Nataka tutoke mahali tuko turudi kwa neno la Bwana. Tuelewe vile neno anatuambia na tuone vile kwa nini Bwana katika maandiko hii inatuambia kwamba ukiomba utapokea na ukitafuta nawe utapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hao kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe? Hakuna. Hao kuomba samaki atampa nyoka? Hakuna. Basi ikiwa nyinyi mlio wema waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi njema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapea mema zaidi wao wamuombao? Hakuna mtoto atakuitisha mkate umpatie jiwe. Hakuna wakati atakuitisha samaki umpatie nyoka. Ikiwa nyinyi waovu mnajua kutendea watoto wenu walio mema, niache yule aliyetukufia msalabani atatutendea zaidi kulingana vile tunaomuomba. Kwa hivyo wakati unainama mpendwa, wacha maombi yako na manisache maombi yako masaa. Usianze kuomba ukianza kulaani. Nani amekuruhusu ulaani? Nani ana Bwana Yesu apewe sifa. Daudi wakati walikutana na mfalme, alipata mfalme amelala usingizi. Alifanya nini? Auta alifanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Imagine mwenye angemwangamiza kwa sababu alikuwa anatafuta Daudi amumalize, alikuwa nani? Daniel. Nani alikuwa anatafuta Daudi amwangamize? Saul. Wood, mpigie makofi. Siku hizi nakupatia kidogo kwa kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Saul alikuwa anamtafuta amumalize kwa ajili ya nini? Ya ufalme, si ndio? Lakini wakati wagezi walienda wakasinzia wakalala pamoja na nani? Na Sauli. Sauli wakati alala, wakati watu Daudi alipokuwa na watu wake walimuona. Sasa wale watu wa Daudi wakafikiri sasa tumepata tutamaliza. Waliambia Daudi mumalize. Daudi aliwaambia nini? Daudi alisema hawezi akaua mwenye nani? Hakuna mtu anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Walipiga kelele wale walipokuwa na Daudi, akamwambia muue, lakini yeye hakumuua. Alichukua hiyo akakata vazi lake kwenda nalo. Wakati alistuka, aliambiwa na wale wake machezi wake, ungeuawa. Wale walipokuwa na Daudi walinungunika, wakamwambia mbona hukumuua? Akawaambia yeye hawezi akamuua, yule amefanywa nini? Amepakwa mafuta. Ati wewe unang'ang'ana na mtumishi wa Bwana. Ikiwa yule mtumishi wa Bwana Daudi anajua yule alikuwa anamtarget ammalize, wakati walipokutana naye mahali anakaa, tunataka tuangalie kitu na tuelewane. Amelala usingizi, baadaye ya kumumaliza alikata fasi kumuonyesha ya kwamba angemuua, lakini angefanya hiyo.
Lakini wewe ni mtu tu, lakini unang'ang'ana na watumishi wa Bwana, unang'ang'ana na viongozi wa mipako mafuta. Unaelekea wapi? Unaenda labda uko katika makanisa ukiwangaisha, lakini unaona Daudi yeye alikuwa anasema yule amemwagiwa, alimuogopa Bwana. Akasema hawezi akatenda kitenda kiovu. Alikuwa na uwezo kwa sababu akaambiwa na wale wenzake ya kwamba umepewa umumalize. Yeye akasema siwezi. Hayo ni majaribi. Kama ni wewe ungekuwa na hasira ufurahie, huyu mtu amenisumbua sana. Nimemsika hivi. Yeye ndiye ananipigia nyumba yangu usiku mzima silali. Sasa nitamaliza, ungemaliza mkute usiku. Magonjwa itoki kwako, itoki kwa watoto wako, kila wakati ni mgonjwa. Lakini umepata yule mchawi amekusumbua. Mungu amekupea mkononi mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia utaona ni kiongozi wa kanisa. Utamaliza. Amekusumbua. Utafanya nini kama ni wewe? Huwezi ukamwambia badilika, hiyo ni uongo. Utapiga filimbi usema tumuchoma amesumbua kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Wako wamejaa makanisani. Wako wanahubiri, wanatoa, wanafanya vitu vikubwa, lakini ndani yao ni nini? Hawatendi kulingana na neema ya Bwana. Hao ndio wanafaa msidi kuombea, sio kuwamaliza. Kusidi kuombea, lakini sio kuwamaliza. Mnaombea ndio baada ya kukombolewa yeye Bwana apokea sifa akiwa katika kiti yake Yesu. Daudi hakutaka kumaliza Saul kwa sababu alikuwa mcha Mungu, amepakwa mafuta. Hata ikiwa hakutaka huko, yeye alisema yeye hawezi, akamwaga damu. Yeye wacha Mungu akuje kumhukumu. Lakini sisi tuna hukumu. Hatujali hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukiomba kwa Baba, itategemea vile wewe utamuomba. Itategemea ile maombi yako ni ya muda. Itategemea vile unatoka kwako unamwambia Bwana umekuja kufanya nini katika hema yake. Umwambie mimi nataka kutafuta uso wako, naenda nikutana na nguvu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua uko na shida, anajua una kazi, anajua watoto shukuru. Mwambie nataka kukutana na wewe. Hayo yote atakamilisha. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Anajua ile shida uko nayo. Anajua vile magonjwa imetesa familia yenu. Wewe mwambie mimi nataka kukutana na uso wako. Najua haya yote yataisha. Najua haya yote ni chakula ya kiroho, lakini nataka kukuona. Sitaki kuona mwanadamu. Nataka kusikia sauti yako, sitaki sauti ya mwanadamu. Nifundishe kunyamaza. Mkristo lazima ujue kunyamaza. Sio kila wakati unabayuka, kirusa kitu na yani wewe ndio uko mbele. Ujue labda umetewa ndio anguke katika mtego. Twende 12. Basi yoyote mtendewe na nanyi watendee hivyo hivyo, maana hivyo ndivyo torati ya manabii. Kiwa wewe unataka mazuri, kiwa wewe unataka baraka kwa nyumba yako, jirani yako ichalisi vile anakutembelea wapi ya kuangamisha. Ambia baba mkumbuke ile spiriti iliyo nayo na nitafuta usiku na mchana. Ile spiriti iliyo nayo nataka kuangamiza watu wangu. Ile spiriti iliyo nayo inaniwekea watu kando kando kama watu wa uchunguzi mahali niko. Naomba Kristo umguse na ukambadilishe. Ukiona hata mtu amebadilika, unamwambia Bwana apate kubadilika. Kuomba alikuwa anaomba vizuri, nyimbo alikuwa anatoa vizuri, muombe. Muombe. Kwa sababu wakati huo alipokuwa anaimba alikuwa anakuchenga. Sasa nani anakuchenga? Bwana Yesu apewe sifa. Wachie hukumu, tumwachie yeye mwenyewe. Wakati atakapokuja hukumu watu wake, tusije tukahukumu, tutahukumiwa na sisi. Hukumu tumwachie yeye. Ambia Bwana ushuke mbadilishe, ushuke na ukaguse, ndiye apate kugeuka. Wewe unaanza kumkemea aende kabisa. Aende wapi? Aende wapi?
Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wale watenda maovu. Hakukuja kwa wale watakatifu. Wewe sio uchaamrushwa. Umeambiwa uombe na utubu. Na yeye atubu aone makosa yake, ndiye amrudie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ukishaambiwa usifanye moyo wako kama wa Farao. Farao ndiye aliambiwa na nani akule ile nyasi? Nani aliambiwa akule nyasi ya uta? Kwa sababu alikataa, alikuwa mkaidi zaidi. Akaambiwa mimi nitakutuma msituni ukule nyasi. Wewe unataka kwenda kukula nyasi? Kuna ruhusa ya kutumwa. Kuna ruhusa. Bwana anakuja na nguvu kama umekuwa mkaidi katika njia zake. Anakuja na nguvu. Apembelezi, kwa sababu kuna chana na paradiso. Kuna kitu kimoja niligundua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu niligundua mwaka wa 89. Nililia sana. Nikaambia Bwana, kwa nini watenda maovu wanafaulu? Na kwa nini wale wanaokucha wanateseka zaidi? Nilijibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ni kazi ya Bwana. Akaniambia kuna watu kwa ajili ya watu wa maangamizo. Kwa hivyo wewe ukiomba mwachie Bwana afanye kazi yako. Usijisumbue sana. Hata ukiona anaenda na chisi Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kuomba sana, kumwambia Bwana ambadilishe, amguse tena. Wewe unikuzidi kuomba hiyo maombi, bila mwisho ni kwa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Jawabu yeye, kama unataka njia yako zikuwe safi, tendea mwenzako hivyo. Kama unataka ubarikiwe vile jirani yako amebarikiwa, uache kuitamani, omba na wewe upate kubarikiwa. Wacha kumpinga ati ile kazi ingeisha au watoto wasisome, wahangaike hata warudi kule Kisiagi. Wewe hiyo ukiomba na wewe umefanya nini? Umepanda. Maandiko yaniambia umepanda katika nyumba yako. Unaongojea mavuno. Ukitenda yaliyo mazuri kwa ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, pia kwako umechenga yaliyo mazuri. Dada mmoja alikuwa ananiambia ya kwamba mtumishi wa Bwana, tupande yaliyo mema, tuongojee Bwana, tumemkopesha atakuja kutulipa. Ichalisi, kwa mtu kama kawaida. Usiwa wakinena maovu juu yako, wakiongea vipi, cha wapee kile ulicho nacho. Kutimiza yako ndio pata kufanya nini? Hasira ni hasara. Hasira usiache ende the whole day. Kasirika dakika kwa sababu ni mwanadamu, si ndio? Usiache ende mwisho mpaka mwisho. Ukisikia imekuchoma ongea na itoke. Usiweke kuwe kidonda ndani mwako. Utakuwa mwenye kukosa na kukosa, njia yao ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka ufanikiwe na wewe pia tendea mwenzako hivyo. Usifunge njia za mwenzako ukitaka wewe kesho ufunguliwe. Kwa sababu ukifungia huyo jirani yako kesho na wewe utafungiwa, utapata mahali pa kupita. Lakini ukiomba kufunguliza, kumwombea maneno mema, umepanda na wewe utafuna. Bwana Yesu apewe sifa. 13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mwepana na njia ni pana iendao upotevuni, nao ni wengi waingiapo kupitia mlango huo. Akawaonya akawaambia, ingieni katika mlango ulio mwembamba, maana mlango ulio pana, huyo ni jehanamu, ni wengi wanaingia. Ni ukweli, wengi wanapenda maovu kuliko mema. Wengi wanapenda kuongea uongo kwa ajili ya kufunika rafiki, kwa ajili ya kufunika baadaye ya kuongea ukweli. Kwani ukweli unauma. Useme ukweli tu. Ama ukiongea ukweli sio ufungo kwa ajili ya ukweli. Utolewa gerezani. Washiriki wenzako waombe vile waliombea Paulo na Sila wakatolewa huko. Kitu kinasumbua Wakristo wengi ni kusimama katika ukweli. Ni wachache, nimedanganya.
Wengi wanakaa katika hali ya uongo. Wengi wanakaa wakipapasa huyu Yesu Kristo. Lakini maandiko yatuonya kwamba ingieni katika mlango wembamba. Kaa katika njia za Yesu Kristo, kwa sababu mlango ulio mpana ni wengi wanaingia. Wengi wanapenda kutenda maovu. Wengi wanapenda kusifiwa kwa njia isiyofaa. Bwana Yesu apewe sifa. 14 na ya mwisho. Bali mlango mwembamba ni njia imesonga iendayo uzimani, nao waendao ni wachache. Mstari wa 14 yatuambia katika hiyo mlango tunaona ya kwamba mwembamba ni wachache wanaingia. Wale wanaokaa katika uvumilivu, wale wanaokaa katika kumcha Bwana, wale wanaokaa katika kufuata sheria za Bwana ni wachache. Wengi wanaenda wadanganye ndio wapokee rushwa. Wengi wanaenda wadanganye ndio waongezee nini? Kitu fulani. Hutaki kuongea ukweli, kwa sababu ukiambia ndugu yako ukweli wewe ni mbaya, badilika, utaona ya kwamba yeye ni tajiri, alikuwa anakupatia 50 hata kupatia te, alikuwa anakusaidia hata kusaidia tena. Si ulale njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yatuambia ni wachache wanaoingia katika hiyo mlango. Kwa hivyo ni wachache wanaofuata Yesu Kristo. Wengine wanamfuata kwa ajili ya mikate, ila alikuwa anapea. Hawamfuati kwa ajili ya neno. Wengi wanamfuata kwa ajili ya kitu fulani, lakini hawaingii. Ndio nilikuwa nawahimiza kwamba ukitoka kwa hapa ambia Bwana unataka kuona uso wake. Wengi hatupokei baraka, lakini kwa ajili hatujui vile tunaomba. Unakuja unakaa, unasema nisikia nabii wanaombewa wanafaulu. Mimi sijaona kufaulu. Kumbe maombi hilo uliomba kutoka kwake ilikuwa mbaya. Unapata kuna yule ametoka Ongata Rongai anasema Bwana nikifika huko nyorosha mkono wangu. Ikiwa ni shida zangu zote zionekane na mimi niko ready wa kukurudia. Lakini wewe unafi? Mkija na bibi utaki ajue ya kwamba uko na mlango mpango wa kando. Unasema hiyo hiyo ufunge hiyo hiyo nabii asitoe. Kwa hivyo sasa utachukua muda kupokea ile kilikuwa unahitaji. Kwa sababu unafunga nabii, nabii sio wa kufungwa, ni wewe umejifunga. Tayari ukisema Mungu tu ufunge, wewe umejifunga tayari. Kwa sababu nabii sio mtu wa kufungwa. Nabii ni mtu wa kuona kila kitu kabla hujafika, uchangie ile lango. Amepokea ripoti usiku mzima. Kama leo fulani ataingia akiwa hivi, fulani anaingia akiwa hivi, fulani anaingia mpaka ile maombi uliomba inajulikana. Hata ile ya saa itajulikana ikiwa utaingia kinyume. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue vile tunaomba, ndio Bwana afungue njia zetu. Kumbuka wale wanaoingia katika njia nyembamba ni wachache, lakini wale wanaoingia katika njia pana ni wengi, kwa sababu wengi wanapenda kutenda maovu. Yaani ni watu wameingia katika njia sio mfurahisha Bwana, lakini wale wachache waliongojea. Hata ukiona wakati wa Joshua na Kalebu, wao walienda safari, walikuwa watu elfu mingi sana, lakini wao walizidi kuomba. Wengine wakalemewa kwa njia, wengine wangeona hata afadhali turudi Misri, Wengine wakafifia kwa njia kwa sababu ya imani ndogo, Waambie Mungu unipatie imani, mimi nakupenda na nataka unipatie imani, nipatie imani. Waambie Mungu mimi sina imani ndani yangu, nipatie imani katika maombi. Mungu atakujaza. Mwambie mimi unajua vyema, ikiwa kuna mahali nimeasi, nimedhulumu rafiki, nimechochea mwingine, unisamee. Unaweza kuchochea mwingine ili Bwana akuje na kiboko juu yako. Ile mateso aliyo nayo yote rudi kwako. Alafu unasema umeroa, kuroga sijapinga iko. Lakini kuna yale inayokuja kwa ajili ya matendo yetu. Mwambie Bwana niongoze, nitakapofika mahali hapa unene na mimi. Anajua ile shida uko nayo. Lakini kwanza kile yeye anataka utafute uso wake. Bwana awabariki.